Kama kifaranga aliyekosa mama. Kosa langu nini, ee Mola wangu? Hata mke wangu pia amenikimbia na kuniacha peke yangu. Sikudhamiria kuyafanya haya, najiona mkosefu kwenye hii dunia sasa. Na sijui ni kwa nini nilichukua maamuzi yale ya kishetani. Ee Mola wangu, naomba unisimamie katika kipindi hiki kigumu ninachopitia, kwani hata wewe unatambua kuwa haikuwa dhamira yangu. Angel, Angel mdogo wangu, nisamehe, japo nilikuzika kama mzoga. Mke wangu, umeondoka, umeniacha nateseka. Ee Mungu, nisimamie katika hili, nisimamie katika hili Mola wangu.
Sikubali hata kidogo. Hebu gonga kwanza tusikie.
Ngoja tugonge. Odi. Odi Sultani.
Odi huku.
Karibu, karibuni, karibuni.
Jamani.
Asante.
Sultani, nimemfuata mwanangu.
Mwanao?
Nimemfuata mwanangu. Unashangaa nini usichokijua wewe? Nimemfuata mwanangu.
Maenjo. Mji wa watu ndugu yangu, unafika hata salamu una. Unamtaka mwana, una uhakika anaye?
Salamu kitu gani Mama Nuru? Hivi unajua uchungu wa mtoto? Mtoto anauma ujue.
Najua, lakini huu ni mji wa watu. Ukifika lazima uwe na nidhamu.
Nasema hivi, sitaki salamu, sitaki ninachotaka mimi hapa ni mwanangu, namtaka mwanangu.
Mimi sijui chochote kuhusiana na mwanao. Kwa hiyo unapotoka huko umekuja hapa direct kwamba namtaka mwanangu, namtaka mwanangu. Mimi sijui chochote kuhusiana na mwanao.
Uniambii chochote wewe. Sikiliza nikwambie, nataka mwanangu. Umeelewa? Na sisikii kuongea sana, mimi sio chizi. Nitoke huko nilikotoka mpaka kufika hapa, afu niambie eti kwamba mwanangu ujue aliko. Sitaki maelezo.
Nimeshakwambia sifahamu chochote kinachohusiana na mwanao. Sijui mimi kuhusu mwanao.
Nakwambia namtaka mwanangu.
Mwanao.
Usinifanye nipandishe madudu yangu kichwa. Namtaka mwanangu wewe.
Sifahamu kuhusu mwanao.
Maenjo.
Nini? Nini? Au na wewe na yule lenu moja. Ndio.
Hapana, sio letu moja Mama Nuru, usinigeuke.
Kumbe ni nini? Sio kwamba nimegeuka.
Mama Nuru, tumetoka wote, nia yetu ni moja. Leo unakuja hapa unanigeuka mimi niwe moja na Sultani.
Sikiliza nikwambie.
Hivi Mama Angel unajielewa kweli?
Sawa? Mbona unamtetea yule wakati mimi ninavyojua ushahidi wa mtoto 100%?
Ni tuende hata kwa mjumbe tukajue, kwa sababu wewe hapa huwezi kumface mtu face to face useme eti ana mtoto. Wewe una uhakika?
Na nina uhakika 100% huyu anajua mwanangu alipo. Nipe mwanangu wewe mtoto. Wewe usinichanganye ujue.
Pita ndani basi mchukue.
Siwezi kupita ndani.
Ingia ndani ukamchukue.
Hapana. Wewe usinipandishe kichaa.
Ondokeni.
Umesikia wewe mtoto?
Mama Nuru, Mama Nuru.
Namtaka mwanangu.
Mimi sifahamu kuhusu mwanao.
Nitakupasua. Hey, unijui. Sikiliza nikwambie kitu. Unajua kwetu nilikotoka pajui. Sawa eh? Nisikilize. Nakwambia siku nikija na ushahidi kamili hapa, si utanibeba kwa mbeleko gani? Siku yani wewe utaenda kunyando.
Sasa kumbe huna ushahidi hapa. Kumbe hapa huna ushahidi, umefuata kitu gani?
Ah, nimefuata kitu gani eh? Sio kwamba nimekuja tu, nina ushahidi 100%. Umesikia? Umenisikia wewe mtoto wewe? Sawa.
Hebu nenda bwana.
Wewe si jeuri.
Maenjo, hebu twende zetu kwa
Nenda bwana.
Haya.
mjumbe, maanake malumbano hayafai huu mji wa watu.
Sawa, twende. Haya, naenda.
Hebu twende zetu kwa mjumbe, achana na huyo sultani.
Naenda. Naenda na nitarudi.
Twende bwana mama Angel, hebu twende. Huu mji wa watu mama Angel, hebu twende.
Nakwambia nitarudi. Nitarudi. Uwezi we.
Ndugu yangu, huu mji wa watu, sheria itakushinda, hebu twende.
Mtoto. Mtoto.
Hivi kile nilichokiona kwa macho yangu ni cha kweli au ni ndoto? Mbona kama sielewi? Mbona kamzika kama mzigo? Sijui nimwambie dada. Dada yangu anavyoongea, sijui naanza vipi kumwambia. Hivi nitakaa na ile dukuduku mpaka lini? Ngoja nichukue maamuzi yaliyo sahihi.
Angel. Angel. Hapana, sijakuwa kwa kudhamiria mimi. Leo nateseka mimi. Mke wangu umenikimbia. Ee Mungu, please nipe ujasiri kwenye hili. Natambua sijaua kwa kudhamiria.
Maenjo, hebu punguza jaziba kwanza, kwa sababu unaweza ukamtuhumu mtu kumbe hajafanya hicho kitu. Wewe nenda nyumbani na mimi niende nikamweke sawa mwanangu, tujue jinsi gani tunafanya.
Wewe Mama Nuru, hakika kabisa mtoto aliongea. Yaani yule anakataa tu Mama Nuru, mtoto aliongea kabisa, alimsikia kwa masikio yake. Yule anakataa Mama Nuru.
Hata kama najua kweli unaumia kiasi gani ndugu yangu, lakini vuta kwanza, vuta subira, kuwa na subira na uwe na moyo wa kustahimili, kwa sababu unaweza ukamtuhumu mtu moja kwa moja na sheria ikatushinda.
Mama Nuru.
Ngoja kwanza wewe nenda nyumbani na mimi niende nyumbani kaeke sawa mambo yangu, afu baadaye nitakuja nyumbani kwako, twende tukamtafute Angel tujue tunaanzia wapi na tunaishia wapi. Lakini hata ukipandisha jazba ukiwa unagombana na Sultani, saa ingine Sultani kweli hajafanya Maenjo. Tukimng'ang'ania sana Sultani, sheria itatushinda. Ngoja kwanza tunani tujue, tuende kwenye vyombo vya sheria tujue jinsi gani tunafanya. Ngoja mimi niende nyumbani nikamweke sawa mwanangu, nikirudi kwako tutajua tunafanyaje, tunaanzia wapi tuishie wapi mpaka Angel apatikane. Mimi niko pamoja na wewe.
Nenda nyumbani kwanza shoga yangu, punguza jazba, kuwa na moyo wa subira.
Haya shoga yangu.
Nenda nyumbani na mimi ngoja niende nikamweke sawa mwanangu, afu baadaye nitakuja tujue jinsi gani tunafanya. Salma mdogo wangu, mbona uko hivyo?
Niko sawa dada.
Salma, unajua sijakuzoea ukiwa katika hali kama hiyo. Una nini mdogo wangu?
Hapana, niko sawa. Hamna shida.
Nuru yuko wapi?
Nuru alikuwepo ndani huko.
Ngoja mimi niende huko ndani. Salma, unajua sijisikia amani nikikuona uko katika hali kama hiyo. Una nini mdogo wangu unachonificha? Mimi dada yako, unaniogopa nini mdogo wangu? Niambie yanayokusibu mdogo wangu.
Hamna shida dada.
Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Niko sawa.
Salma, usinifiche mdogo wangu linalokusibu. Hauna raha kabisa leo.
Niko sawa dada.
Haya, ngoja nikuache, mimi niko ndani.
Halo.
Halo.
Halo, shikamoo Mama Angel.
Marhaba.
Mama Angel, mimi nafahamu mwanao alipo.
Unasema?
Nafahamu mwanao alipo.